Bwana, hii ni picha ya mwaka 1989. Bwana, ni kipindi ambacho ilikuwa ni vita ya Vietnam, ambapo wa Marekani walikuwa wametengeneza bezi zao mbalimbali, ambapo walikuwa wanaishi hapo kabla ya kwenda Marekani, kwa sababu lengo lao walikuwa waweze kutuliza kabisa kumaliza vita. Sasa wakati huo, wakati wametengeneza bezi mbalimbali, walikuwa wakipata mashambulizi kutoka kwa Viet Cong. Viet Cong ni moja ya watu ambao walikuwa wanaishi msituni na walijitengenezea kikosi hicho cha Viet Cong, yani manake wa Vietnam, lakini wanajiita wa Viet Cong, ambapo walikuwa wao wanaishi msituni. Katika kipindi hicho wa Marekani walihangaika sana kwa sababu wa Viet Cong walikuwa ni watu ambao walikuwa wanawatesa, hususa wingi wao. Wa Vietnam walikuwa ni wengi sana, yani kikosi chao watu 1000 ndio walikuwa wanatumwa kuweza kupambana na Wamarekani, ambapo Wamarekani walikuwa ni watu tu wasiopungua 10, lakini walikuwa wanazidi kuwashinda. Wakati huo kipindi hicho ni wakati ambao wa Vietnam waliweza kupambana nao na kuwatoa jasho kiukweli ukweli, kwa sababu walikuwa ni wengi, halafu walikuwa wanazidi kufanya maajabu sana, japokuwa mwisho wa siku walishindwa. Moja kati ya movie ambazo wa Vietnam walipata nafasi kubwa ya kuweza kutawala, kuchukua nafasi kubwa ya katika ushindi, ni moja kati ya hii movie ambazo wa Vietnam walichukua nafasi kubwa sana, kwa sababu tumevyozoea wa Vietnam huwa wanapigiliwa mbali, wanapigwa, lakini hapa walifanya maajabu wa Vietnam na walipiga saluti wa Marekani, na mwisho wa siku baadhi ya Marekani walirudi na baadhi yao walipata ushindi kama komando huyo anaonekana kwenye picha, basi walizidi kupata ushindi. Bwana, hii ni movie inaitwa The Siege of Firebase Gloria, movie ya 1970.